السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tutazungumzia sabr ambao ni subra. Ikhwatul kiram, nyote mtakubaliana na mimi, haya maisha ambayo kwamba sisi twaishi, kama hatutakuwa na subra, basi itakuwako ni maisha ya dhiki na tabu. Kuhudhuria kongamano kama hili unahitaji subra. Keti hapa unahisi kuna mvuke wa joto, umetoka safari umechoka, wengine wamelala msikitini, wanaume na kina mama, wengine wamelala kwenye mahoteli ya mama lodging. Wallahi hiyo yote ni mashaka, hiyo yote inahitajia subra. Na insha Allah sehemu ambayo kwamba tutaizungumzia maudhui imepangika kiasi cha kwanza, tutaangalia aina za subra ambazo ni tatu, kisha tutaangalia faida na athar za subra biidhnillah alkarim. Tukianza ikhwat alkiram, faida sabr inqasama ila thalathati aqsam. Sabr katika dini imegawanyika vipande vitatu. Kuna sabr ala taa, kusubiri katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sabr ala al-ma'siyah, kusubiri katika kutokumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna asabr ala aqdari llahi al-mu'lima, kusubiri katika yale yatakayotufika katika mambo ambayo kwamba ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qadara ambayo kwamba inaumiza nyoyo, inatutia huzuni, inaumiza nafsi. Na hizi ndo aina tatu za subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Asr ambayo kwamba nimesoma, Imam Shafi rahimahullah yasema, lau Mwenyezi Mungu asingeshukisha sura nyingine, ailete Surat Al-Asr vile ilivyo tu, ambayo kwamba ni sura fupi sana, yasema ingekuwa imetotosheleza kwa yale maneno na maudhui ambayo kwamba yako ndani ya ile sura. Mwenyezi Mungu asema wal asr, ameapa kwa wakati ambao kwamba ni wakati wa alasiri, wakati ambao kwamba ni katika nyakati ambazo kwamba ni tukufu. Innal insana la fil khusr, ama kwa hakika mwanadamu yuko katika hasara. Kwa wewe ni mwanadamu tu na uko duniani uko kwenye hasara. Na hii dunia ukiangalia namna ilivyo, kwa hakika ni hasara tupu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia dunia, Mtume asema dunia mal'una wa mal'unun ma fi, dunia hii imelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mal'unun ma fi, na yalokuwemo ndani pia imelaaniwa, illa dhikrullah, isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kile ambacho kwamba kina utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu salih, na amali njema. Angalia mambo yalivyokuwa mazito. Sasa kama wewe uko ndani ya dunia hii na hauna dhikrullah, haujishughulishi na kitu ambacho kwamba kina utaji wa Mwenyezi Mungu ndani yake, na hauna amali njema, basi wewe ndo wale ambao kwamba uko katika hasara, na wewe ndo katika ambao wako katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Waislamu, kwa sababu hakuna ufanisi hapa duniani wala kesho akhera isipokuwa katika uchaji Mungu. Mara nyingi sisi kama wanadamu tunaangalia ufanisi wa dunia kama pato. Ikhwa, kama ufanisi wa dunia ni pato, basi wanasiasa wote na senti zao watakapo wana ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini nyinyi mkubaliana na mimi kuwa wanasiasa wana ridhaa za Mwenyezi Mungu kweli? Ama kila anayepata kwa Mungu ana raha naye na ana furaha naye? Kila anayepata ni mcha Mungu? La, abadan. Bali kila aliokuwa ni mcha Mungu, subhanallah, ndo ambaye ana matatizo ya hapa na pale, hiki hakifii, haijatoshea, ration haijakamilika. Yani kila ukimkurubia Mwenyezi Mungu ndipo ambapo kwamba matatizo yanakuzidia. Kweli ya Mungu. Haya maneno haya yanathibitishwa na hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, atuambia aktharu nas ibtilaan al-anbiya thumma as-salihun. Watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawatihini zaidi ya wengine ni mitume, kisha baada ya mitume waja wema. Kwa hiyo madamu umeamua wewe unataka kuwa mja wema, maanake hakuna mtume katika sisi, basi keti ukijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonja, ni lazima, kwa sababu katika kila kionjo, katika kila mtihani, katika kila msukasuko, katika kila dhiki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutihini nayo hapa duniani, amekuletea mbele yako, Mwenyezi Mungu katika subra yako, katika utulivu wako, katika matatizo yale, Mwenyezi Mungu anakunyanyua manzila, anakunyanyua daraja. Kuna daraja hazitoweza kufikika ya ikhwa mpaka Mwenyezi Mungu amjaribu mja. Mwenyezi Mungu anataka kukupa daraja kubwa peponi, haiwezi kuifikia na amali saleh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya nini? Akakupa maradhi. Una sukari wewe miaka 20 wapambana nao, wadunga masindano, mara imekujalia sukari imekukata guu, mara sukari imekuondolea macho, hauwezi kuona kwa sababu ya sukari. Wallahi una ajabu, una ajabu mbele ya Mwenyezi Mungu katika subra yako mambo kama yale. Ikhwata alkiram, almuhim tunaangalia sabr ala taa. Vipi sisi twafaa tusubiri wakati tunamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu atashangaa kwa nini tuna subra wakati wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi una haja na subra. Akhi karim, mara ngapi kumeadhiniwa na yeye jirani ya msikiti hautoki mpaka kukimia? Watu wa Dallas, nyumba yako imepambizoni mwa msikiti, lakini hutoki ukisikia adhana mpaka usikie qad qamati sala, qad qamati sala. Ni ya yule aliyokuwa ndani ya msikiti anyanyuke ajitayarishe kuswali, si ya wewe utoke nyumbani. Waja bora na wema ni wale ambao kwamba wakisikia nida al-adhan hayya ala salah, anainuka na kwenda zake wapi? Msikitini, anapata tahiyat almasjid, anafanya adhkar zake kidogo pale, anavuta uradi, anasoma Qur'ani. Lakini angalia sisi kila ukiwa yani kullu ma iqtaraba ila almasjid kullu ma tataakhar ala salah, kila ukiwa uko karibu na msikiti ndio unapochelewa swala zaidi. Subhanallah, kweli roho ha? Saa zingine mpaka imamu mwenyewe kuna kimiwa, imamu ajaje, inabidi kuswalishwe na nani? Mwadhini. Alikuwa wapi imamu? Naye kazi yake nini? Kwa sababu ndio usikia sabr ala taa. Mara ngapi unataka kutoa wewe sadaka, unaanza kujiuliza, hii mia niitoe? Iblisi anakuambia hii mia ukiitoa wewe, mamake Fatuma nyumbani ataka sijui nini. Sasa ukiitoa utafanya nini? Unaanza kujipiga nafsi, mimi mwenyewe ni muhitaji kushinda, hata mimi ni muhitaji, Mungu ataelewa. Unasahau kuwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema nini katika hadithi al-Qudsi? Ya ibn Adama anfiq unfiq alayk, yewe mwanadamu toa, mimi nikupe. Anfiq unfiq alayk, wataka kwa Mwenyezi Mungu toa. Hakuna maskini ya ikhwa. Hata katika maskini kuna matajiri wa kimaskini, yani wewe ambao ni bora kushinda mwingine. Mtu hutoa kile alicho nacho. Mwenyezi Mungu hakusema sadaka, zaka peke yake ndio ya matajiri. Sadaka ni ya sote, ndio maana zakatul fitri sote tutatoa. Wewe ukishapatiwa na wewe utafanya nini? Ni lazima ya kila familia. Wewe ukishapata wewe watoa. Sabr ala taa, kusubiri katika taa, wallahi ni jambo kubwa. Ramadhani unafunga, uko Embu, uko Nyeri, hauko Mombasa. Mombasa marestaurant zile zimefunga zote, manyama choma zote zimefunga.
Manake biashara nyingi za Waislamu pale mjini, machipsi chipsi, kuku zote zimefunga. Huko Embu hapa Waislamu nyinyi peke yenu tu. Ukitembea mjini kuku wachomwa, tembea mjini nyama ya chomwa, tembea mjini mokimo ya songwa pale, tembea mjini kuna pilau pale nanukia, watu wote wala mahindi barabarani, watu wanwa maji. Kuna haja na subra. Mpaka ndio jamaa sema mimi kuna watu ulala Ramadhani, mtu chukua live Ramadhani alala kutwa mchana kweli roho. Sasa subra katika taa tuna haja nayo, kwa sababu tunaposubiri ndipo pale ambapo kwamba tutaweza kuzitekeleza hizi ibada. Kwa sababu hizi ibada ni lazima sisi tupinde nafsi hii. Nafsi yataka kupindwa. Unajua kupinda nafsi, yaani wewe nafsi uilazimishe katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nafsi kwa dhati yake ilivyoumbwa amaratun lisu. Hii nafsi ukiacha wewe, ni nafsi inapenda mambo mabovu mabovu, mabaya mabaya, maasi, na haitaki swala nafsi. Ndio maana alfajiri ukiadhimiwa wewe ndio bado usingizi unazidi, kunyanyuka inakuwa ntabu, na nyinyi huku mko sehemu za baridi, mna nusra hivi sasa mvua zinchelewa, lakini ingekuwa kuna baridi hapa, sijui imamu swali na watu wangapi hapa, inabidi tumuulize watu swali, watu kushika udhu wenyewe ni mtihani. Kwa hiyo mimi Nyeri, kuna siku moja tulikuwa kwa harusini, wallahi nyinyi mnaoishi pande hizi, nyinyi mna thawabu, wallahi hamjui. Wallahi tunatembea usiku, ilikuwa kama saa 9 za usiku, ilikuwa ni harusi, pilika pilika za harusi 1998. Sijui baridi kama bado iko. Wallahi sura inaganda hivi, unabaki kasta tu, umebaki hivi mpaka ufanye ndo sura urudi sura sawa sawa. Wallahi maji unashika, unataka kushika maji sasa sema a'udhu billah. Yani wewe ukitaka kuswali alfajiri ni mwanze kukaza maji moto. Hebu angalia, kuamka tabu. Wewe umelala na nguo zako na fulana na blanketi, na bado kuna baridi. Mimi naambia mambo ambayo si tuna shamba nini, sione natoka Mombasa, kwa hivyo najua tunazungumza nini. Tena blanketi ya sufi, alafu juu yako fa uamke, ambapo ni matatizo. Fauka ya hao ushike maji, ukanze maji moto, manake yale yenyewe hayatawadhiki. Wewe watawadha washikona gazi. Wallahi thawabu tupu, thawabu. Yani nyinyi mna ajira kushinda sisi watu wa Mombasa kule tunavyoishi. Maji yenyewe kukiwa na jua yana moto, na kukiwa hakuna jua bado yana moto vile vile. Hakuna siku Mombasa ati ushikwa na homa kwa sababu umeoga na maji ya baridi. Kwa hivyo sabr ala taa ni muhimu. Kwa nini ni muhimu? Mwenyezi Mungu asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was-sala, innaha lakabiratun illa ala ahdan. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was-sala, mujikurubishe na Mwenyezi Mungu na mutake kutoka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mwasubiri na mwafanya ibada. Na hapa swali imetajwa tu kwa sababu Mwenyezi Mungu al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sabab, yani ile ibra bali si, yani Mwenyezi Mungu hapa ametaja swala, lakini ina maana amali yoyote njema. Mungu kutaja swala haina maana sisi tunaweza kujikurubisha kwake tukitaka msaada tuswali, bali ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu unaweza kuswali. Ukitaka kitu kwa Mwenyezi Mungu imo swali, utoe sadaka, ufanye jambo jema, umnusuru Muislamu mwenzako, labda umsaidia na matatizo, yani fanya jambo lolote ambalo kwamba ni la kheri. Ndio maana ya aya hapa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akipatikana na jambo, kwa sababu yeye juila as-sala qurrata a'yun, na katika amali zote njema Rasul anapenda swala zaidi. Rasul akipatikana na jambo, kwanza anapiga rak'ataini zake. Kwanza anapiga nini? Rak'ataini zake, amtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada. Sisi tunapopatikana na misukasuko huwa tunafanya nini? Tunakimbilia watu mashuhuri, tunakimbilia wanasiasa. Kama mjua mkubwa polisi huyo ndo utakwenda kubishia, kama mjua MCA huyo ndo utakwenda kufanya nini? Huyo ndo utakwenda kusema naye. Wewe ukishasikia mtoto wako ameshikwa polisi, ushaanza kupiga simu kwanza. Kweli roho?
Yatakana ufanye nini? Mtoto ameshikwa polisi, mtu wa kwanza ataka useme naye nani? MCA, MP, senator, ule ambaye jamaa yako ambaye afanya kazi special branch Nairobi, ama utaka kwanza unyanyuke uelekee kibla, kashike udhu, upige rak'atayn, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili akupe nini? Akupe mwelekeo. Na angalia wale utakapo huna haja ya kumjua mtu, utaingia police station wewe, askari asimame akuamkue mama ama mzee, na wewe labda kijana. Kwa sababu nini? Umekuja pale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatanguliza nusra. Lakini huwa sisi kwanza waanza kuchanga, si ndio? Waanza kufanya nini? Waanza kuchanga. Jamani, na mapeni kidogo, kuna nini? Mwanangu ashikwa nataka kutoka police station. Alikwambia utaomba pesa na kwa nini wewe ushajiamulia? Na madamu za kutafuta pesa ndio zitatoka. Lakini lao utapiga rak'ataini, wallahi wenda mtoa na kuna lolote utakalolipa. Ndio hiyo istainu bisabri wasala. Tusubirini katika hali ya sisi kusubiri, sawa sisi ni wacha Mungu, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ama unatoa sadaka, wataka kisawasawa, mu'min wa kisawasawa. Ukishaamka kwanza, hakuna mu'min wa kisawasawa ambaye kwamba haswali fajr. Baada ya kuswali fajr anakuwa anasoma analeta adhkar zile za sabah. Baada ya kuleta adhkar zake za sabah anasoma ma yatayassara min alquran. Akishafanya hivyo, asubuhi unatoka kuna nyuma, tafuta maskini umpe sadaka. Hivi ndio mu'min anaishi. Yaani wewe kama mu'min kuswali, kusoma Qur'ani, kuvuta uradi wa sabah au masaa ama zile uradi za baada ya swala, kutoa sadaka, haya ni mambo hayana haja uwe tajiri wala hasia usia hususi ya maskini. Ni wewe ni mu'min, haya ni mambo ambayo kwamba lazima wewe uwe nayo, kwa sababu ndio mambo yanakukinga, ndio mambo yatakuhami, ndio mambo yatakusaidia wewe kuishi bila matatizo. Lakini sisi twajiishia tu, tuishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tena mtu sema sisi bwana tuishi kwa kadari tu, tuishi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Ndio, sisi hapana ndege bwana, sisi ni wanadamu, tuna mipangilio na mipangilio Mwenyezi Mungu aliyotuwekea lazima tuifuatilie. Kwa hivyo sabr ala taa. Kila mama atakapokwenda zako harusini, utajiuliza kwenda harusini, harusini huko wanaume wako ama hakuna? Tusemeni kweli, harusi zetu huwa kuna security pale mlangoni, huwa ni wanaume ama ni wanawake? Harusi zetu kuna waandazi, huwa ni wanaume ama ni wanawake? Ha? Harusi zetu ndiyo mwanao, lakini hakuoa hakuoi, ni mtoto wa kazini yako, hakuoa hakuoi. Akikuona na makeup yafai haifai? Nauliza, akikuona na makeup yafaa haifai? Ha? Ndio una miaka 50, yeye ana 20. Kisheria yokuoa hakuoi. Wewe ndio umeamua ni mtoto mdogo. Alikwambia ni mtoto mdogo ni nani? Rasul alikuwa miaka 25, Khadija alikuwa na miaka mingapi? Ah, ni mtoto mdogo vipi? Ina maana kuna mtu anaweza kumtamani mwanamke wa miaka 40 na yeye ana miaka mingapi? 25. Watu wakaanza kusema ah, ule mama sugar mami, si sugar mami. Kama ni sugar mami angeanza Khadija radhiallahu anha, na Khadija hakuwa sugar mami. Ina maana kwa hivyo twaweza kupenda wanawake wazee, wanawake watu wazima. Kwa hivyo mimi si mwanao, naweza kuwa mumeo. Kwa hivyo jifunike, subiri. Jamani, uzuri ni wa mumeo, wewe lazima gani uonekane mzuri kule nje? Wewe nenda harusi, unaalikwa bima tayasara. Wallahi wanawake lau wafahamu haya maisha yalivyo sahali, wallahi tungekuwa hatuna matatizo. Lakini leo kwa sababu hatufahamu wala hatuelewi, ndio hizi shida zote tunapata. Wanawake, ni kweli ama si kweli? Unaweza umealikwa harusi, una nguo zingia kabatini, lakini ukakosa ya kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu harusi zote ushavaa zote, na ukivaa utaambiwa umerudia. Kweli urongo? Tena wabaya, ah, mashallah, ah, hii si nilo la harusi ya fulani, wajua kutunza. Ukishaambiwa maskini roho chachomeka. Sisi wallahi, vaa kanzu ya jana uje nayo leo, hakuna lolote. Hata mimi ningevaa hivi kile kilemba nilivaa jana, hakuna mtu katika wanaume angeniambia ustadhi, umkosa nini? Basi sijakosa lolote. Sisi yani, lau ni wanawake, kuna kitu munaja Kuwazima kwetu wallahi, azimeni jambo kama hili. Wallahi mtapunguza matatizo mengi. Kina mama wanakunja bajeti ya mwezi, ataka kununua gora ya leso ama ataka kununua kitambara shoni kwa sababu kuna harusi. Kaeni chonjo wazee, kama kuna harusi karibu. Ration nenda mwenyewe, mimi nakwambia. Mimi nenda ration mwenyewe, sitaki mchezo huo. Ushakuja nyumbani umesema ABCD, ukakuta vijikapeti kapeti vieleweki vimeletwa. Ati sijui hii ni ya kukanyaga tukitoka kwenye kitanda, hii ni ya kukanyaga ukiingia bathroom. Tulianguka lini hata tulete vitu vya kukanyaga? Tukanyaga kwenye kila siku tukanyaga. Vikombe vya kunywa wageni, hao wageni walikuja lini na saa ngapi? Kwa nini kwa wageni wana vikombe special? Jamaa, kama ni mgeni wa kweli, kile kile tunachokunywa sisi na yeye atafanya nini? Kwa nini tununue vitu vya wageni watakao kuja ambao hata hatujui kama watakuja? Sasa kaeni chonjo wazee. Kina mama wasiwapeleke ndivyo sivyo. Lakini ndio tuna haja na subra. Sasa utaangalia utaitwa mshamba ama utafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujipambie mumeo peke yake, pambo lile lile la mume. Utaangalia wewe. Sisi wanaume the same. Utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka ama utafuata hawa za nafsi yako. Lazima sisi tujiangalie. Ujiangalie wewe, wewe wataka Mungu akufanyie, lakini wewe hutaki kumfanyia Mungu. Hakuna hesabu kama hiyo jamaa. Wataka sisi si kila kitu tumtaka Mungu afanye. Mungu atakupa, Mungu ataleta. Alafu tutaki kusema wallahi Mwenyezi Mungu angeturuzuku. Mungu atakuruzuku, lakini je, wewe umfanyaje? Kwanza tushukuruni, wallahi ni huruma kubwa Mwenyezi Mungu anatuonesha sisi. Wallahi, hebu tujitazameni sisi na tuangalie maswahaba. Tuishi wallahi sisi nyumba ya Mtume, nyinyi ambao mko hapa, kumepita katika majumba yenu siku 40 ni hamjawasha moto. Nikimaanisha neno la kuwasha moto, bimaana ndani ya nyumba zenu kumepita siku 40 hamjawahi pika. Iko katika nyumba hapa za watu mliohudhuria, kuna siku 40 haujawahi kupika kwako, nyinyi ambao mko hapa. Iko kama huko, nionyesha mkono. Hujawahi kupika wewe mbachela wala nje vibandani. Lakini nina hakika kila mmoja wenu hapa ambaye kwamba ana nyumba, hakuna siku 40 hati zimpita wewe hamjawasha moto kupika. Inawezekana iko kina mama wazee, iko Rasul sallallahu alaihi wasallam, ashraf bashar, ashraf man dassa kadamahu ala al-ardi, mbora alokanyaga ardhi hii mara 40 yawman, amepita siku 40. Aisha anasema hatujawasha jiko. Hawajafanya nini? Hawajawasha jiko. Alafu wewe unaweza kuchukua chakula ukakifanyia aibu. Chakula gani hichi? Ukakosa kupiga alhamdu, kushukuru kwa kuna chakula juu ya meza. Mama ukasema, yani mume wangu hichi ndio umetona utuletee. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu, tushukuruni. Wa in shakartum, tukishukuru Mwenyezi Mungu atafanya nini? Lakini sisi hatuna shukrani. Ndio maana unaona twapata pata wala hatupati. Tuna nyote ambao mko hapa, sote ambao tuko hapa tunaishi maisha bora ya yale maisha aliyoishi Mtume na maswahaba wake wakati wao, ilhali wao walikuwa ni Waislamu bora kutushinda sisi. Kwa hivyo sisi ni waja ambao kwamba tutakana tumshukuru Mwenyezi Mungu na tusubiri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walivyofanya. So sisi tuko katika neema. Kwa hivyo tusubirini, wallahi ile pepo sisi tutataka kuingia peponi na Bilal. Na wale wataka kuingia peponi na Bilal. Kwa kuwa si Mwafrika kama yeye. Bilal alikuwa Mwafrika kutoka Habasha. Kimleta hapa tafanana na sisi tu, si ndio? Bilal yuko peponi ama nyinyi mko muona alikuwa ingia peponi tu hivi. Bwana inshallah bwana sisi tutaingia katika ile mitego ya Mwenyezi Mungu. Alikwambia utaingia ndani ya mitego ya Mwenyezi Mungu nani? Tuacheni kujipa false hope. Mimi sisemi ndio sote tuna matazamio. Kuna bwana alimjia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaambia Rasulullah, yani ya Rasulullah, uridu an as'aluka shay'an la tamna'ni. Nataka nikuulize jambo, yani au kama kala yani au kama warada fi alhadith, nataka kuomba jambo Rasulu sinyima. Akamwambia yalla bismillah. Akamwambia uridu an akuna ma'aka fil janna, nataka kuwa nawe peponi. Akamwambia innaha la kabira, ambaye hilo jambo kubwa, uliza lingine. Akamwambia ni hilo hilo, ambaye hilo ni kubwa, uliza lingine. Akamwambia ni hilo hilo, ambaye alaika bikathrati sujud. Basi wewe kama utakuwa peponi na mimi, sujudu sana, bimaana swali sana. Swali, si twaswali sana. Ni wangapi katika sisi tuliinuka usiku leo tukaswali? Wacha kiama leo, wacha tahajjud, witri tu. Ni wangapi? Sina usinyoshe mkono, nauliza. Sote hapa leo mashallah, kunkuja kongamano la rahma jana, mutoka hapa imani zilizidi, si ndio? Tuliinuka tukaswali. Kina mama nyinyi, hawa wazee wenu ambao walikuwa hapa, aliamka usiku akaswali tahajjud, imani ilizidi, imani ilizidi hapa hapa, alipotoka pale ilipotea. Tuliposhiba tukalala ama tulipokuja mawaidha kwa mazuri, hili kongamano lafaa kuendelea, lakini sisi implementation ndo matatizo. Tayeb, asabr ala taa, wallahi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka subra, kutaka subra. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wal-asri ameitaja subra na ile watawasau madha, mwajua haki nini? Dini. Haki ni dini. Hii dini bila subra hauwezi kwenda. Haya, acha nipende haraka haraka. Tushaifahamu sabr ala taa, asabr anil maasiya. Tuweni watu. Subra ya pili ni kusubiri pale ambapo kwamba tusubiri kuto kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asmacha saa ya maasi tunaweza kuona yafaa. Watu wasiokuwa Waislamu mashallah, yote yawaendea. Hakuna alofungua baa alifunga kwa kufilisika. Kweli unaona? Hakuna alofungua bucha uza nguruwe aliifunga hata kafilisika. Hakuna anayefuga nguruwe ati nguruwe alikufa na maradhi. Wewe anza kufuga ya kuku, utashangaa kideri kitakapofanya kazi hapo. Unajua ugonjwa wa kideri ni ugonjwa wa kuku. Maasi yana haja sisi tusubiri, kwa sababu maasi ni jambo ambalo kwamba shetani yuzayina ala nas, anapambia watu. Lazima sisi tuwe na subra kama Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Yusuf aliitwa na mraat al-Aziz, bwana mke. Leo ndo wanawake wa watu wakubwa wakubwa si warembo. Mraat al-Aziz alikuwa ni mwanamke akitembea kila mtu anamkodolea macho, hapana mwanamke wa kawaida kawaida. Zamani hizo watu yaani ni sijui ni kuna tabu. Zamani hizo, siku hizi mtu anaweza kuwa mashuhuri kimwangalia mke haangaliliki. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zamani hizo ukisikia Mraat al-Aziz alikuwa ni mwanamke wa kisawa sawa, mwanamke mrembo amekamilika katika uke wake na ana senti na ana hadhi. Anambia Yusuf, haitalak, njoo utoe Yusuf, njoo ulale na mimi, niko wazi wazi, siwadanganyi. Hivyo ndo mwanamke anasema Yusuf, kuja tulale. Na nyinyi mwajua wakilala watu fanyaje? Yusuf akasema, Yusuf bana akakataa. Mwenyezi Mungu akamuongoza na uzuri wa mwanamke yule na ukarimu wake na senti zake. Mungu akampa Yusuf subra ya kuweza kusema hawezi kukhini fadhila aliyofanywa na Aziz ule ambaye kwamba alikuwa ni waziri. Jamaa, mimi na nyinyi Mombasa kule, jamaa sema zare hilo, jamaa sema riski mkuja yenyewe hii bana. Mungu bana akikututihini na mambo makubwa makubwa, unajua sisi wenyewe imani zetu dhaifu. Sasa nataka kumpangia Mungu atakutihini na nini? Na Mwenyezi Mungu hakutihini ila kwa lile ambalo kwamba wewe waliweza. Ndio ile na siwaambia ati jambo sahali jamani. Wala siwaambii sahali. Wallahi si sahali. Kwa sababu lingekuwa sahali lisingeandaliwa pepo. Katika watu saba watakao katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, mmoja nani? Rajulun da'athu dhatu imra'atun dhatu malin wa dhatu jamalin wa malin wa mansibin. Ataitwa na mwanamke mrembo, ana mali na ana heshima na nasaba. Ya salam, mwanamke mrembo, si mrembo tu, Ana mali, hana mali tu na ana nasaba, yani familia fulani fulani, yani wale fulani wale. Yani wewe astaghfirullah, hata ukazini naye watu watakusamehe, tuelewa. Astaghfirullah. Yani ukienda kumwambia imamu, imamu bwana, mimi nilipata mtihani kadha, ikabidi bwana akashindwa mtihani. Bwana pale, hata mimi naona hata mimi pia ningeingia hiyo, Mungu omba msamaha. Yani kwamba lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ni si jambo la sahali. Mwenyezi Mungu anasema ni faqala inni akhafu Allah, mimi namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya leo yanapatikaniwa sana. Na sisi vijana wa Kiislamu ndio watu wanatulenga kwa sababu wanajua sisi ni wasafi. Kwa hivyo vijana, mtihani kwenu, lakini utachagua wataka pepo ya duniani ya dakika 15, dakika 5, ama wataka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba haina mwisho na haina miqdar. Chaguo lako. Haya maasi wallahi tumwasi Mwenyezi Mungu leo, kesho, kesho kutwa, wa tutakwenda nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi lazima tujikurubishe na Mwenyezi Mungu. Na maasi ndio jana, masala ya maasi ni lazima sisi tuweze kujiondosha. Badilisha crowd yako, group ya ile wako, marafiki zako, badilisha wallahi. So mara nyingi sisi tunaanguka katika mambo sababu ya marafiki. Hutaki kumuudhi rafiki, hutaki kumuudhi swaiba, maswaiba hao ndio watatuingiza motoni. Na tutakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini tutakuja kulaumu, ya laitani lamattakhidh fulana khalila, ya laiti singemchukua fulani mimi ni khalil wangu, ni rafiki yangu. Kwa hivyo ikhwata alkiram, sabr anil ma'siyah yawezekana, siwaambii ni rahisi, lakini kuingia peponi si nini? Kuingia peponi si rahisi. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maandalizi, mala ra'at al-ain, ma la sami'at al-udhun, ma la khatarat ala qalbi al-bashar. Yani jicho halijaona, sikio halijasikia, moyo haujawahi kutamani yaliyoko peponi. Wafikiri utapata sahali namna hii. Tujipindeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabr ya aina ya tatu, as-sabr ala aqdari llahi al-mu'lima, ni kusubiri katika kadari ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni ngumu, ambayo kwamba inaumiza moyo. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wath-thamarat wal-anfus wa naqsin min walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin. Mwenyezi Mungu asema atatutihini na atatupa mtihani. Tena hii wala nabluwannakum, yani Mungu wala hii lam hapa ta'lil tufida tawkid, yani Mungu hiyo lam hiyo wala nabluwannakum hiyo wala hii tayari hii ni thibitisho la kuwa haya katokea, Mungu hakikisha. Na mwisho kuna nun atawkid, wala nabluwannakum, yani Mungu katika kilma ameweka vilma viwili vya kuhakikisha kwa atatutihini bishai'in min alkhawfi, kwa mambo ambayo kwamba atatutia hofu, njaa, waljui, wa naqsi min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfusi, watu watakufa tunaowapenda, utafiliwa na mke, utafiliwa na mama, utafiliwa na shangazi, utafiliwa na baba, utafiliwa na mwana, wathamarat, na mazao pia yatakuja khasirike. Una shamba litakuwa kama hivi kiangazi, kuna watu walipanda mahindi yao, wangeweka wale ingekuwa sahali kama walijua hakutanyesha. Sasa hawana mahindi walipanda hayajatoka na chakula hakuna. Haya yote ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Lakini nani? Wabashiri aswabirin, wale watakaosubiri wape bushra. Wale watakaosubiri wape nini? Bushra. Asabirin wao hufanya nini? Aya mwisho yasema nini? Alladhina idha asabatuhum qalu ulaika. Mwenyezi Mungu asema wana nini hao? Ndio tuaje kwa faida ya wenye kusubiri. Tusubirini. Madamu angalieni, madamu sisi ni waumini, madamu sisi ni Waislamu, lazima Mungu atatutihini. Ina maana Mwenyezi Mungu si dhalim, ina maana laysa dhalama lil abid, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu. Kwa hivyo haiwezekani Mwenyezi Mungu atutihini na mtihani ambao kwamba sisi hatuwezi kuuhimili, sisi hatuwezi kuupita. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Chochote kile ambacho kwamba wewe saizi una yani inakukabili katika matatizo, endelea kusubiri, utakuwa ni mwenye kunusurika na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna matatizo ya kuendelea na hakuna raha ya kudumu. Hakuna matatizo ya kama wewe ni maskini, keti ukifahamu hakuna matatizo ya kuendelea, na kama wewe ni tajiri, keti ukifahamu hakuna raha ya kufanya nini, ya kudumu. Na siku zote Mwenyezi Mungu atatuletea raha na atatuletea. Wewe siku ile mumefurahi sana kwa kufa mtu, mshasikitika sana kwa kutokea jambo zuri, na ndio maisha yako hivi. Sawa? Subra ina faida ama haina? Inayo. Katika faida za subra, ikhwata alkiram, nina kadhaa hapa, sijui bado ataniacha zimalize, tutaangalia kama Mungu atamtia imani na ampe subra. Faida ya kwanza ya subra, as-sabr sabab al-falah wal-fawz fi dunya wal akhirah. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu asema hivyo katika sura Al-Imran aya 200. Subra ni sababu ya kufuzu na kufanikiwa hapa duniani. Kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini subirini, na mkishasubirini na mujizatiti mshikamane, wattaqullaha, na muendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, ama kwa hakika nyinyi mtakuwako ni wenye kufaulu. Hakuna atakayesubiri katika jambo ila inna ma'al usri yusra, hakuna tatizo litakalokuja na Mwenyezi Mungu ataleta faraja yake. Mwenyezi Mungu kama tuna dhiki, Mwenyezi Mungu atakuja kutupa faraja. Kama tuna matatizo, Mwenyezi Mungu atakuja kutupa sahali. Bora sisi tuwe ni wenye kufanya nini? Kusubiri. Na tukifanya hivi hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa ufanisi hapa duniani. Ufanisi si kuwa na senti kama wanasiasa. Ufanisi si kuwa na senti kama hawa wachezaji mipira. Sawa? Tayeb. Sababu ya pili, asabr sabab limudhaafati al-ajr wa thawab. Sabr ni sababu ya sisi kuzidishiwa ajr na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ulaika yu'tuna ajrahum marratayn bima sabaru. Hawa asema watu wenye kusubiri watapatiwa ujira wao mara mbili. Yani wewe katika ile dhiki na matatizo na mitihani ambayo Mungu amekujalia, ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu anakulipa mara mbili. Subhanallah. Ukisubiria dhiki na matatizo unapata duniani, Mungu anakupa ujira mara mbili. Na katika aya hiyo ni katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia nini? Mwenyezi Mungu yasema ulaika yutuna ajrahum marratayn bima sabaru, hiyo katika sura Al-Qasas. Haya, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafa bisabirina fakhran anna Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'ahum. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ma'a sabirin, yani yawatosha kusubiri kwa Mwenyezi Mungu amesema yuko na wenye kusubiri. Tafuta aya nyingine ambayo kama Mwenyezi Mungu amesema yuko na wao, mpaka inaitwa wenye subra, Mwenyezi Mungu yuko na wao kiwango ambacho kwamba hayuko na watu wengine. Yani inaitwa Kiarabu sema maia khasa. Mwenyezi Mungu yuko na wenye kusubiri vile ambavyo kwamba hayuko na watu wengine, yani yuko na wao kinamna special. Sawa, unataka ukiwa ni mwenye kusubiri, wewe uko na nani katika misukasuko yako? Wallahi Mwenyezi Mungu yakupenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatihini ila waja wake. Sisi twafaa tushtuke pale ambapo kwamba kumepita mwezi hujaumwa, kumepita mwezi haujapungua, kumepita masiku haujajiuma ulimi. Ubasi kama ukiuma ulimi utajwa na nani? Chekesha. Hujapata misukasuko, kuwa na hofu. Usije ukasema mimi nina miaka sijashikwa na malaria. Chunga. Nina miaka mimi sijapata mafua, alhamdulillah Mungu alinipa afya. Chunga, Mungu hajakupa afya, Mungu ashakusahau, hana haja na wewe. Chunga. Ikiwa wajigamba una afya, ina maana labda Mungu ashakusahau wewe, hana haja na wewe. Mwenyezi Mungu waja wake yo kama akupi homa atakupa hili ama lile, utaumwa na jino, utaumwa na sikio, utapata matatizo kwenye biashara zako, utapata misukosuko huku kule, mtoto mara hasikii, mara mtoto mgonjwa, kama huyu ataugua mgonjwa, si ugua asougua watoto, si ataugua nani? Yani wewe muhimu utakako una hili ama lile la kukushughulisha wewe, la kukuweka wewe na Mwenyezi Mungu. Sawa, la kukuweka wewe na amani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamaa Allahu Ta'ala lisabirina thalathata umur lam yajma'ha lighairihim. Mwenyezi Mungu amekusanya mambo matatu akawajalia ni wenye kusubiri, hajafanya hivyo na watu wengine. Nini hilo? Asema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Asema hawa, Sura al-Baqara aya 157, asema wenye kusubiri alaihim salawatu min rabbihim, wanasala wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sala za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni nini? Swala ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni nini? Ni dua. So Mwenyezi Mungu ikiwa yatuombea sisi, kuna ziada ya hiyo, kuna zaidi ya kuombewa na Mwenyezi Mungu. Naam, kuna zaidi ya kuombewa na Mwenyezi Mungu, kuna zaidi ya Mwenyezi Mungu kuwa radhi na sisi. Ndio maana Mungu akikuombea na radhi na wewe. Haya, wana rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisubiri waombewa na Mwenyezi Mungu, Mungu akupa rahma na Mungu anakujalia katika muhtadun, wale ambao kwamba wameongoka. Mambo haya matatu, swala na kutoka kwa Mungu na rahma kutoka kwa Mungu na uongofu kutoka kwa Mungu, hayajakusanyika ila kwa alokuwa ambaye kwamba ana nini? Ana subra. Tayeb. Asabr was-salah min hiyo tumeima min khair al-umur. Asabr wa taqwa min asbab an-nasr wa ta'yid min Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisubiri na tukiwa sisi ni watu wenye subra na tunaocha Mungu, ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutunusuru. Sawa? Haya, wacha niende haraka haraka, bado washasimamia. Almalaika yusalluna ala sabirin fil janna, malaika wanawaswalia, yani wanaombea Mungu wale ambao kwamba wenye kusubiri, malaika hawa wakiwa peponi. Sawa? Malaika wanasema nini kule? Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Tayeb. الصبر والعمل الصالح من أهم الأسباب التي تجعل لصاحبهما يفوز بالمغفرة. Ukisubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia ni sababu za yeye kukusamehe madhambi yako. Alladhina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale ambao kwamba watakwako ni wenye kusubiri na wakatenda matendo mema, Mwenyezi Mungu hao ni wale ambao kwamba watapata maghfira na ujira mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra ni jambo, ni Mwenyezi Mungu asema Allahu yuhibbu sabirin, Mungu anawapenda wenye kusubiri. Mahaba ya Mwenyezi Mungu yako na wale ambao kwamba wamefanya nini? Wamesubiri. Tayeb. Kuna moja imenitoka sasa hivi, yasema wenye kusubiri wasema wenye kusubiri wana ujira kwa Mwenyezi Mungu ambao kwamba hauna kiasi. Yasema nini ile aya? Innama yuwaffa sabiruna ujurahum bighairi hisab, ama kwa hakika watapatiwa waliosubiri ujira wao, thawabu zao kutoka kwa Mwenyezi Mungu bighairi hisab. Baadhi ya maulama wanafasiri wanasema kuna hadithi zimewaridi kuwa watakwenda, kuna kikundi cha watu watakwenda kubisha peponi. Malaika wa pepo waulize kina nani hawa? Yunadi munadi, atanadi mwenye kunadi, anambia haulai sabirun, haulai sabirun fi dunia, hawa ni wale wenye kusubiri kwenye duniani. Waambie tumeambia watu wafungulie milango, wafungulie milango ya pepo waingie peponi. Yani tunataka nani katika sisi hataki pepo? Yupo? Basi tusubirini, tutapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra, usitarajie malipo yako hapo, bali tarajia malipo yako ambayo kwamba yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, umri wa mwanadamu ni miaka mingapi? A'maru bani adama 60 wa 70. Umri wa bani Adam ni 60 na 70. Siku ya Kiyama peke yake, ile siku ya Kiyama kutoka fajar mpaka magharibi yake, Mwenyezi Mungu ameitaja vipi ile siku? Yaumun kamiqdaruhu 50,000 sana, ni siku ambayo kwamba ikipimwa na siku za duniani ni miaka 50,000, yani miaka 50,000. Ile siku ya Kiyama kutoka fajiri yake mpaka pale ambapo kwamba tutakapotoka kwenye makaburi yetu mpaka twende tuingie ndani ya pepo wa peponi biidhnillahi alkarim sote inshallah, na motoni wa motoni Mwenyezi Mungu atuepushe. Ni kiasi cha miaka ya duniani, miaka 50,000. Sasa sisi hii 70 yetu hii, kwa nini itutoe roho? Hii 70 tunaishi hapa, wallahi mimi niradhiwe Niishi na dhiki hapa duniani miaka 60 70, nipate raha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo haina kifani. Wewe unajua watu wa peponi wakishaingia peponi wataambiwa nini? Ya ahlul janna, enyi watu wa peponi, antum fil jannati abada, alhayatu abada, nyinyi mtakoko hai katika neema za Mwenyezi Mungu milele. Na watu wa motoni wanajua vile vile. Hebu imagine nidaa kama hiyo, ikiwa kuna njia ya kwenda ukatoka bypass ya kufika Nairobi kwa nusu saa, ni mtapita hii barabara yenu ya masaa mawili nusu. Naulizeni, Uhuru Kenyatta, Mungu akamtia imani akatoa bypass kutoka Embu mpaka Nairobi lisali moja tu. Kuna mtu atakwenda pita hii barabara kwa watu watakununua machungwa na maembe. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa bypass to paradise. Tusubirini, tutaingia wapi? Peponi. Waislamu wengi ukituangalia tuko hali duni, hali dhaifu. Kweli urongo? Sote hatupati kama tulivyotarajia. Kweli urongo? Hatuvai kama tunavyotaka kuvaa. Kweli urongo? Hata mimi ningependa kuvaa kanzu zaidi kushinda hii. Badra ungependa kuvaa kofia nzuri kushinda hii. Na kina mama ungependa buibui nzuri kushinda hilo, si ndio? Kuna mabuibui 1500 kwetuaje kule? Garissa lote, na kuna buibui la 15,000. Kweli urongo? Kina mama hutamani ile la 15,000 na wewe pia ukajisikia kidogo. Watamani, si ndio? Wazee hutamani ile kanzu ya Dubai ile. Ha? Jamani nasema mimi, hautamani kanzu ya Dubai. Kuna kofia 500 na kofia 25,000. Hautamani kuvaa siku moja kofia 25,000? Mbona munijibu? Ama 25,000 ndoshe. Kuna kofia kama Ibadru amevaa zingine kule kwetu, wallahi ni 25,000. Kofia tu. Na mtu anakuja. Piga hesabu. Piga hesabu. Sote tutamani. Sasa ukipita na magari mazuri tutamani, tutamani. Ha? Sema Mwenyezi Mungu mimi na kibaiskeli changu. Wallahi kila mtu atamani kitu bora. Kweli urongo? Kila mtu atamani kitu bora. Matamanio haya sijalie sisi tukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakafilika, tukataka kuishi duniani tukasahau kuna consequence. Consequence ni nini Kiswahili? Yaani wewe kile unachofanya hapa duniani kesho ukijua kina athari kesho akhera. Ima athari itakayokupeleka peponi ama athari itakupeleka wapi? Motoni. Na wallahi huko motoni jamani, wallahi hakuna mtu yataka. Hakuna mtu yataka. Nukta ya mwisho Bwana Badru, nukta ya mwisho. Peponi ujue namna ukiwa mtu mzuri katika, ukiwa mtu waishi na watu vizuri ni sababu ya kuingia peponi. Watu wa peponi Mwenyezi Mungu atawasikiza minong'ono yao. Unajua minong'ono? Yaani watakuwa wananong'onezana, yaani wanazungumza baina yao. Jamani hapa pamekosekana fulani hapa. Waitwa nani Alhabib? Muhammad. Sema bana wasizungumza. Yaani tasawar mimi na Badr inshallah tuko peponi. Badr bana tukampata Muhammad hapa, kumbuka vile alikuwa akituchekesha hebu kule. Tukampata Muhammad hapa bana, wallahi itakuwa raha hapa peponi. Mwenyezi Mungu asikize yale maneno. Sasa bana anamtaja Muhammad bana. Aulizeni, mnamuuliza nani Muhammad? Yuko wapi? Ambao la hatujui, tungekuwa naye raha yetu ingekuwa imezidi na imezidi kukamilika Mwenyezi Mungu. Aambia mwenye mwajua yuko wapi? Kwa motoni. Nendeni mkamtoe. Muhammad inshallah tuwe peponi pamoja. Ni mfano tunatoa. Badru na Rishad watoke paka la fikiri paka fikiri. Muhammad tumshike bila pungua. Bwana leo twenzetu tunaomba tukutoe. Jamaa chini matani bwana. Wewe jokes acha. Ni kweli bwana, twende bwana. Paka peponi. Kwa sababu gani? Ulikuwa unaishi na watu vizuri. Kuna watu wakiingia kwenye hadhara watu usinywa. Kweli urongo? Tutakuita kweli. Tutakutamani tukiwa tuko peponi. Badilika, rekebishika, ili kama hukuingia kwa amali zako, angalau uingie kwa jamaa kukutamani vicheke, yani uzuri wako, vichekesho vyako vizuri, na ile muashara wako wewe na wao. Subhanallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khair. Athabakallah. Kuna swali hapa limeulizwa kuhusiana na muhadhara ambao uliopita.
Je, mzazi wangu ni marehemu na alikuwa ameasi dini. Je, yafaa kumwombea dua na naweza kumtolea sadaka? Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejibu, wala tusalli alaihim, kwamba na wala usiwasalie wala usiwaombee dua watu ambao wasiokuwa Waislamu, hasa taban mtu ameshakufa, kwa sababu hapo ni baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni baina yake sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa hai, mzazi yuko hai na si Muislamu, waweza kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua pamoja na kumfanyia dawa insha Allah Ta'ala. Sasa hivi kama alivyokuwa akisema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluna bil maw'idha makhafata as-sa'ama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitupa sisi mawaidha mara kwa mara, yani sio mfululizo, akihofia sisi kuchoka. Tutamuita ndugu yetu Al-Akh Yaqub aingize furaha kidogo baina ya mawaidha marefu insha Allah taala.